Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Kwa leo tunakwenda kuangalia tatizo si tatizo mpaka umelifanya wewe kuwa tatizo. Na kipengele ambacho nitakwenda kupita nacho kinaitwa tatizo la vita vya kifalme. Twende kitabu kile cha Ufunuo sura ya 19 kuanzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu wa Kweli, naye kwa haki awahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake viremba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevaa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo kwa mvinyo ya ghadhabu na hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paji lake, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Tatizo si tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Kwa hiyo sijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Na leo tunakwenda kuona vita vya kifalme. Vita vya kifalme ni nini? Vita vya kifalme ni mapigano ya ulimwengu wa roho kati ya watu wa ufalme wa Mungu dhidi ya ufalme wa giza. Vita vya kifalme ni nini hapa? Ni mapigano katika ulimwengu wa roho kati ya watu wa Mungu dhidi ya falme za giza ama falme za kuzimu. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Na silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, na zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Kwa lazima mtu wa Mungu ujifunze kupigana vita vya kifalme. Nje ya hapo utapigwa. Kwa Biblia inasema katika kuenenda kwako fahamu unavyo vita vya kiroho. Kweli umeokoka, kweli ni Mkristo, unampenda Yesu. Kwa lazima ujue kwa nini Yesu Kristo amekuokoa. Hakukuokoa ili ustarehe, amekuokoa ili uwe askari wake kwenye vita vya kiroho. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali imejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari upatao injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Tena pokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambalo ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Hiyo ni Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi ule wa 18. Kwa maandiko hapa yanatuelekeza waziwazi kwamba hatimaye tuwe hodari kwa baada ya kumpokea Yesu Kristo, maana yake unafanyika mwana wa ufalme, unaingia kwenye ufalme wa Mungu, unakuwa mtoto wa Mungu. Sawa sawa na Yohana 1:12 anasema wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana. Kwa baada ya kuwa mwana wa Mungu, maana yake Mungu wetu yeye ameleta ufalme wake duniani. Sasa ukisha upokea huo ufalme, ni lazima upigane vita vya kifalme. Kwa vita vya kifalme vinapiganwa dhidi ya falme za giza ambazo maandiko hapa yamezitaja. Tutajifunza kuangalia vita vya kifalme vinapiganwaje. Kutoka sura ya 3 ule mstari wa 7 na wa 10. Bwana anasema, nimesikia kilio cha watu wangu na mateso ambayo wanateswa kule Misri. Watu hawa walikuwa kwa Farao. Farao sio mtu, Farao ni ufalme. Kwa wana wa Israeli kwa miaka 430 walikuwa chini ya ufalme wa Misri, ufalme wa giza. Biblia inasema wakateswa sana, ndipo wakaamua kumlilia Mungu. Bwana sasa anamtuma Musa Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Anamwambia nenda kwa Farao, nenda Misri, maana yake uendee ufalme ulioshikilia watu wangu. Nenda kakisemeshe kiti cha ufalme kinachoshikilia watu wangu kiroho, kinachoshikilia watu wangu kiuchumi. Israeli walishikiliwa kiroho na Israeli walishikiliwa kiuchumi. Kwa maisha yao yakawa magumu, maisha yao yakawa mabaya. Bwana akamwambia Musa, sasa ninashuka. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mungu anashuka. Kwa tunaposema ufalme, Bwana anashuka kuja, na Yesu Kristo ameshuka kama mfalme ili aje atukomboe, ili aje atutoe kwenye vifungo vya giza, ili aje atuondolee taabu na mateso katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Mungu akamwambia Musa, ninashuka. Kwa maana yake vita vya kifalme havipiganwi kwa nguvu zako, vinapiganwa kwa nguvu za kiroho. Mungu hushuka. Kwa maana yake unapokutana na upinzani, usije ukasimama mwenyewe kupigana, mwambie Bwana, shuka unipiganie. Zaburi ya 91 mstari wa 10 hadi wa 12 anasema mabaya hayatakupata wewe, madhara hayatakupata wewe, mabaya hayatakupata wewe, nitakuagizia malaika wangu. Malaika wa vita wanaagizwa waje kusimama na mtu wa Mungu wakati anapigana. Malaika wa Mungu wanaagizwa. Hiyo ndiyo hoja ya msingi.
waje wasimame na mpiganaji anayepigana katika ulimwengu wa roho, anayepigana dhidi ya majeshi ya pepo wabaya, anayepigana dhidi ya falme za giza, anayepigana na wenye mamlaka. Mungu aliye hai huleta nguvu za kifalme kupambana na wafalme ambao wanasimama kinyume na watu wa Mungu. Danieli sura ya 10, ushahidi wa maandiko, kuanzia ule mstari wa 11. Akaniambia, Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimaima, maana kwako nimetumwa sasa. Aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alipigana nami siku 21. Tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja nikufahamishe mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. Na kumbe mmoja mfano wa wanadamu akanigusa midomo yangu. Ndipo akanifumbua kinywa changu kikanena. Nikamwambia yeye aliyesimama karibu nami, He Bwana wangu, kwa sababu ya maono haya huzuni zangu zimenipata, tena hata sikusaziwa nguvu. Maana mtumishi wa Bwana wangu huyu atawezaje kusema na bwana wangu huyu? Kwa maana kwangu mimi mara hazikusalia nguvu ndani yangu, wala pumzi haikusalia ndani yangu. Kisha mmoja mfano wa wanadamu akanigusa tena, akanitia nguvu. Akasema, e mtu upendwaye sana, usiogope, amani iwe kwako, uwe na nguvu, naam uwe na nguvu. Aliposema nami nikapata nguvu. Nikasema, e Bwana wangu, aseme Bwana wangu, kwa maana umenitia nguvu. Ndipo akasema, unajua sababu hata ninakujia na sasa ninarudi nikapigane na mkuu wa Wajemi. Nami nitakapotoka huku, tazama mkuu wa Yunani atakuja. Lakini nakwambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli, wala hapana anisaidiaye juu ya hao ila huyo Mikaeli mkuu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una utulivu katika moyo. Hapa tunamuona Danieli alikuwa na ajenda ya maombi. Siku ya kwanza alipoanza maombi ni kipindi ambacho wana wa Israeli wako uhamishoni Babeli. Miaka imesha kwenda 68 sasa. Wanajipanga kurudi, lakini hawaoni dalili za kuondoka. Maliza mwaka na Bwana. Wanaomba Mungu awasaidie, afungue milango ya kifalme ili waweze kupata nafasi ya kutoka kwenye hali ya ukiwa waliokaa nayo miaka 70. Taifa la Israeli walipitia hali ya ukiwa muda wa miaka 70. Waliondolewa katika nchi yao, wakapelekwa katika nchi isiyo yao, yaani Babeli, Iraki. Wakakaa mahali pale miaka 70. Miongoni mwa watu waliochukuliwa uhamishoni, kwa wale ambao mnafahamu, nilifundisha kabla mfalme Nebukadneza hajaja kuwateka, alifanya vita kiroho. Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23, alianza kuroga. Biblia inasema mfalme wa Babeli alifanya uchawi dhidi ya Yerusalemu, akiwa mikononi mwake amebeba vibuyu, terafi, mikononi mwake amebeba mishale, silaha za kupigania, na mikononi mwake akiwa amebeba maini ya mnyama, maana yake sadaka, na akawa anasema anakwenda kuibomoa Yerusalemu na malango yake. Biblia inasema kwa kupitia ule uganga na uchawi, wana wa Israeli wakatekwa, wakapelekwa uhamishoni Babeli. Walipopelekwa uhamishoni, Biblia inasema nchi yao ikawa ukiwa. Ukiwa maana yake ni nini? Ni hali ya kutokukaliwa na watu, hali ya kutokustawi, hali ya kutokuendelea, Hali ya kutokufanikiwa ni hali ya ukiwa. Kwa maandiko yanasema wakaondolewa. Baada miongoni mwao waliochukuliwa ni vijana wanne. Utawasoma Danieli sura ile ya kwanza. Alikuwepo Anania, alikuwepo Mishaeli, alikuwepo Azaria na alikuwepo Danieli. Wakabadilishwa majina yao, wakapewa majina ya Belshaza, wakapewa jina la Shadraka, Meshaki na Abednego. Sasa Danieli huyu unamuona, Biblia inasema alidumu toka mfalme Nebukadneza mpaka mwanzo wa miaka ya kwanza ya mfalme Koreshi. Lakini mimi nachotaka nijifunze kwa Danieli. Danieli alikuwa anafanya vita au maombi ya kifalme, vita kwa kuomba, anapambana. Ndio maana alidumu kwenye ufalme. Na ukisoma Danieli 5:13, kwa sababu Danieli alipigana vita akashinda, mfalme Nebukadneza alimuweka kuwa mkuu wa waganga na wachawi wake. Danieli akawa mkuu. Kwa nini? Biblia inasema kwa sababu ndani mwake kulionekana roho wa miungu alikuwa ndani ya Danieli. Sasa tunakwenda Danieli anapigana vita vya kifalme. Ukienda Danieli sura ya 6 ule mstari wa 10, Danieli alikuwa anapigana vita vya kifalme kwa kupiga magoti kutwa mara tatu. Alikuwa anaomba kwa ajili ya ufalme wa Mungu uje. Babeli ni ufalme mwingine na wao ni ufalme mwingine. Ili waweze kuishi, ili waweze kufanikiwa, lazima waombe ufalme wa Mungu uje katikati ya Babeli. Kwa sio kasema Danieli aliomba, alikuwa anaomba nini? Ufalme wa Mungu uje. Maana yake Mungu awe upande wa watu wake, awalishe, awanyweshe, awatetee na awapiganie katikati ya miungu ya mataifa. Vita vya kifalme. Tatizo sio tatizo mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo. Kwa tunaona Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 30, wakati mfalme Nebukadneza anainua tatizo la sanamu, anataka hawa wana wa Israeli waondoke kwa Mungu waanze kuabudu sanamu. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa, wakatupa kwenye tanuru la moto, moto wa kifalme. Ule moto sio moto wa kupikia, ulikuwa ni moto ambao ni tanuru limewashwa kwa ajili ya miungu ya Babeli. Walikuwa na mungu wao anaitwa God Fire. Kwa wanapowasha moto manake wanamwashia mungu wao. Kumbuka kwenye maandiko matakatifu yanasema Mungu wetu sisi ni moto urao. Kwa kama Mungu wetu ni moto urao, na Babeli walikuwa na mungu wao anaitwa moto urao. Kwa wakawatupa kina Daniel, Shadraka, Meshaki na Abednego waliwe na moto, lakini kwa sababu ufalme wa Mungu ulikuwa ndani mwao, hawakuliwa na moto, bali moto uliliwa na Mungu. Vita vya kifalme. Wewe ni mwana wa ufalme. Danieli sura ya 6, vita vya kifalme. Wakati mfalme Dario amekusudia kumuinua Danieli, kumpandisha cheo, wakainuka mawaziri ngazi ya kifalme, wakamainuka manaibu ngazi ya kifalme, wakainuka maliwali ngazi ya kifalme, wakainuka madiwani ngazi ya kifalme. Unaposikisoma pale Danieli 6 anasema mawaziri ni ngazi za kifalme. Hakuna waziri huko mtaani. Maana yake hawa ni watu wanaoongoza nchi pamoja na mfalme. Kwa wakasimama kumpinga mfalme, wanamwambia mfalme huyu hawezi kukaa katikati yetu. Vita vya kifalme. Usipojua kuvipigana utakuwa mtumwa. Kuna maeneo utakaa, kuna maeneo utaingia mpaka umefanya maombi ya kifalme. Hautapenya ukaa kwenye viti vya wakubwa kama hautafanya maombi ya kikubwa, ili Mungu akutoe kwenye unyonge akuketishe mahali pa wakuu. Kasome Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 8. Biblia inasema Bwana huinua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Umuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha muhitaji kutoka jani, na ili awaketishe pamoja na wakuu, wakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Anayenielewa aseme amina. Kwa Bwana anaweza kumuinua mtu. Kwa tunapoomba ufalme wa Mungu uje, maana yake Mungu tuinue dhidi ya falme za dunia. Kwa Biblia inasema Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, umuinua mtu. Kwa yoyote anayetaka kuinuliwa, Lazima aombe kuinuliwa. Kwa turudi Danieli 10, wakati anafanya maombi sasa, Biblia inasema ufalme wa Uajemi. Anasema mkuu wa Uajemi. Huyu sio mtu. Hapa Danieli haongelei mtu. Biblia inasema mkuu wa Uajemi. Huyu sio binadamu, sio mtu. Mkuu wa Uajemi anayetajwa hapa ni nguvu ya giza inayosimama juu ya kila taifa katika ulimwengu wa roho wa kipepo. Kila taifa duniani lina mkuu wake kiroho. Kila ufalme duniani una mkuu wake kiroho. Ndio maana Biblia inasema heri taifa lile ambalo limekubali Mungu awe mkuu wake. Heri taifa lile ambalo limekabidhi maisha yao kwa Bwana. Heri taifa lile. Ndio maana unaweza ukaenda kila taifa na taifa kuna utofauti wa utendaji katika ulimwengu wa roho. Farao Misri alikuwa na mkuu wake anaitwa Mungu Bahari, ambaye alikuwa anamiliki au sadaka yake ni kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu na mnyama. Ndio maana Bwana alipoenda kuwatoa wana wa Israeli alimpiga mkuu. Kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3, Mungu alimwambia Musa, limebaki pigo moja tu. Kuna Bwana alipompiga mzaliwa wa kwanza wa Misri, Biblia inasema Farao akatoka kwenye kiti. Kwa nini alitoka kwenye kiti? Tuende Kutoka 12 mstari wa 29. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana aliwapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Aroni usiku, akasema, ondokeni, tokeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa ninajaribu kukutengenezea uweze kuelewa vita vya kiroho vinapiganwaje. Kwa falme za dunia hizi zimewekwa kwa misingi ya kiroho na zina wakuu wake kiroho kabla ya hao unaowaona kimwili. Kwa hapa tunaona maandiko yanasema Misri walikuwa na mkuu wao ambaye alikuwa anakaa ndani ya mzaliwa wa kwanza. Kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu na wanyama alikuwa ni sadaka, ni kafara anayekaliwa na mkuu wa taifa la Misri. Mnaweza kuzaliwa 10. Kama familia yenu ina mkuu wake, wanamchukua mmoja mzaliwa wa kwanza ndiye anakuwa mwenyekiti. Ndio maana unaweza ukawa unaombea mtu anasema hiki ni kiti chetu. Sio kiti kwa sababu amechongwa kwa randa, kapigwa randa au ni mbao. Hapana, mapepo ya ukoo yanakaa mle, yanamiliki kama mfalme wa ukoo. Kwa Farao kiti chake cha utawala kilikuwa ndani ya mwanae wa kwanza. Kila aliyepanda cheo alikuwa anatoa mtoto sadaka. Ile miungu inamkalia, wanapata nguvu ya kutawala, domination of power. Kwa Mungu, Yohana 3:16. Ufalme wa Mungu unashikiliwa na sadaka ya mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, Yesu Kristo ni sadaka. Kwa kama uelewi upande huu, elewa basi upande huu. Yohana 3:16. Kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliwapenda wanadamu, hata akamtoa mwanae wa pekee afanyike sadaka, ili wale wanadamu watakaomkubali yeye kupitia sadaka hiyo wajiungamanishe na ufalme wa Mungu. Ufunuo 5:9-10. Wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme. Kwa huingii kwenye ufalme wa Mungu bila sadaka ambayo ni damu ya Yesu. Kwa kina Farao walikuwa na sadaka, wazaliwa wao wa kwanza walikuwa ni sadaka, wakasimamisha falme zao. Ndivyo dunia ilivyokuwa inakwenda. Na Mungu alipojua upande wa pili wana sadaka, na yeye akaja na sadaka, na wewe utaenda na sadaka, utaushinda upande wa pili kwa sadaka yako.
Kwa hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Musa anaambiwa subiri, na akawaambia hamwezi kutoka kwenye utumwa kwa sababu mnajua kukemea au kwa sababu mnajua kulia. Akawapeleka Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 28. Akawaambia kila familia, kila nyumba, kila ukoo, kila kabila wa Israeli, mna makabila 12. Ndani ya kabila lenu mna familia zenu. Bwana akawaambia kila nyumba ya Mwisraeli watoe sadaka, watoe mwanakondoo, mwanakondoo wa Pasaka. Wakabeba ile sadaka kama walivyoagizwa. Kutoka 12:13, Mungu akasema mkichinja mpake damu kwenye miimo ya milango. Kwa nini kwenye miimo ya milango? Wana wa Israeli waliingia Misri kupitia mlango wa Yusufu. Yusufu aliuzwa, ndiyo lango la mzaliwa wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi na wa pili. Na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha baba yake, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena nasaba ilihesabiwa kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwao nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala, bali haki ile ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Kwa Biblia inasema haki ya mzaliwa wa kwanza. Yusufu hakuwa mzaliwa wa kwanza, lakini Biblia inasema akapewa haki. Kwa kule Misri anatajwa mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo walipoingia Misri kama watumwa, waliingia kupitia mlango wa mzaliwa wa kwanza. Yusufu ni mzaliwa wa kwanza kiagano, ndiye aliyepewa haki. Mwanzo 37, ndugu zake wakamuuza. Palipo kuuza pana na kununua. Mwanzo 37, Yusufu akauzwa na ndugu zake na ufalme wa baba yake. Kumbuka ufalme wa Yakobo unamuuza mlango ambao ni Yusufu, likaenda utumwani. Kwa wana wa Israeli hawa wakapita kwenye lango la Yusufu, wao wenyewe waliuza. Kwa lugha nyingine walijiuza. Biblia inasema mahali pale Waishmaeli wakawapimia fedha, wakawapa fedha. Walipowapa fedha wakauza ufalme wao. Kwa wana wa Israeli hawakwenda Misri kutafuta fedha, walikwenda Misri kuganga njaa. Kasome Mwanzo 46, kilichowapeleka Misri wana wa Israeli ni njaa. Kwa hili wale ilibidi wafate chakula walipokiuza. Chakula walikiuza kiwe utumwa. Yusufu walimuuza kuwa mtumwa, ili wale inabidi watumikishwe. Kwa wakati wanalia, wanapiga kelele, wanaomboleza, Mungu akawaambia, mnakumbuka? Mnakumbuka mlivyoingia? Mliuza maisha yenu, mliuza uchumi wenu, mliuza ufalme wenu, kaudai. Kwa wanaomba, wanadai ufalme. Bwana anawaambia nitashuka. Lakini hawa waliwapeni sadaka. Wakati wanamununua Yusuf ilikuwa ni exchange. Walibadilishana, wakamchukua Yusuf wao wakawapa sadaka. Na nyinyi wekeni sadaka, ili sadaka na sadaka zipigane kwenye mlango. Sadaka iendayo kwa Mungu itashinda tu. Wamisri walipokuwa wananunua Yusuf walikuwa wanatoa sadaka. Ndio maana zimeandikwa idadi vipande 20. Kwa anawaambia katoeni sadaka kwenye mlango ule ule. Kwa wakabeba sadaka wakapaka damu kwenye miimo ya milango. Maana yake wanamwambia Mungu, tunataka tupite hapa. Tunaondoa uharari wa miungu ya Misri kwenye mlango, tunaweka uharari wako Mungu uliye hai. Wanaweka kwenye mlango. Kwa na wewe mwana wa Mungu unao uharari, lakini huwezi kuitumia damu ya Yesu bila kujua unadaiwa nini. Ufunuo 5:9-10, Biblia inasema Yesu Kristo alitununua. Palipo kununua kuna kuuza. Kwa kama ulijiuza kwa waganga, kama ulijiuza kwa miungu ya ukoo, kama ulijiuza ama uliuzwa na mababu zako, lazima usimame udai pale pale kwenye mlango, ninatoka lango la kabila, lango la ukoo, lango la familia. Na Bwana akasema nitakapoiona damu, maana yake nitakapoiona sadaka, ile miungu ya Misri iliyowashikilia haitaingia kwenye nyumba zenu. Kwa Danieli anasema mfalme wa Uajemi anaomba, Bwana anatuma malaika kuja kupambana na mkuu wa Uajemi. Ulimwengu wa roho ni halisi. Ukishindwa vita ya ulimwengu wa roho, Huwezi kushinda vita ya ulimwengu wa mwili. Biblia inasema wakaomba. Yule malaika akaenda kupambana na yule mkuu. Hoja yangu nilikuwa nakwambia kwamba ukiita ufalme wa Mungu uje, maana yake Mungu ingilia kati. Kwa Mungu anapoingilia kati, anaingilia kati ili ni iweje? Kwa jambo la kwanza, Mungu anapoingilia kati, lengo lake ushinde na zaidi ya kushinda. Anayetaka kushinda lazima akubali kushindana. Kwa vita vya kifalme vinalenga maeneo makubwa kama saba. Eneo la kwanza ambalo vita vya kifalme vinalenga kupiga fikra. Fikra za mtu wa Mungu zinashambuliwa, zinawekewa zuio ili asiwaze kifalme. Utasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 32, vita vya kifikira utavikuta kwa Gideoni. Wakati ufalme wao unadhibitiwa na Waamaleki, Bwana anapeleka ujumbe, anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Fikira zilikataa. Akasema Mungu angekuwa upande wetu mabaya angetupata. Bwana akamwambia tena Gideoni, nenda wewe, nitakutumia wewe ukawaokoe ndugu zako. Gideoni akakataa. Akasema nitawaokoa ndugu zangu kwa namna gani? Kwanza mimi ni mdogo, alafu la pili kabila langu au familia yangu ni maskini katika Manase. Kwa fikira za mtu zikishambuliwa, anaona tatizo ni tatizo na anajitengenezea matatizo kwa sababu ya fikira zake. Gideoni anashindwa kutoka kwenye shimo. Kuna watu hapa wana mawazo, wana fikira zimeshapigwa. Mpeleke kushoto, mpeleke kulia, yeye anabaki yule yule. Kwa fikira ni mkusanyiko wa mawazo ya mtu. Ndio maana Biblia inasema unawaza nini juu ya Bwana? Shetani anashambulia fikra. Vita vya kifalme viko kwenye fikra kwanza kabla havijaingia kwenye mwili. Kujifikiria uwezi wakati mwezeshaji yuko pale pale. Nenda Kutoka 14, vita vya kifikra. Walipofika bahari ya Shamu wana wa Israeli, mbele yao kuna bahari ya Shamu, nyuma yao kuna majeshi ya Farao yanawafuata. Biblia inasema fikra zikagoma kwamba hawawezi kuvuka bahari ya Shamu, wakati Mungu aliwaambia nitawaongoza katika wingu. Mpaka Musa alipokuja kuambia simameni imara mkauone wokovu wa Mungu ulio pamoja nanyi. Wao walikuwa wanatakiwa wakanyage maji waendelee na safari, wao wakasubiri meli. Kwa mawazo yako yanatengeneza fikira za namna gani? Kwa adui mara nyingi anashambulia watu wa Mungu kwenye vita vya kifalme. Usiwaze kifalme, usifikirie kifalme, usitende kifalme, ila ufikirie kiutumwa utumwa. Kitabu cha Danieli sura ya 3, rudi pale pale mstari wa kwanza hadi wa 30. Nebukadneza alileta vita vya kifikira. Mstari wa 16 anawaambia ni Mungu gani atakayewaokoa nyinyi na moto? Mimi Nebukadneza nilikwenda nchini kwenu nikawateka na nikawaleta hapa Babeli. Leo ninawaambia muisujudie sanamu yangu, mnakataa. Mungu gani huyu atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu? Maana yake analeta wazo ili awafikirishe wakina Shadraka, Meshaki na Abednego wawe na hofu. Lakini ashukuriwe Mungu, walishinda vita vya kifikira. Wakamwambia Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru la moto. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 28, vita vya kifikira. Waliweka sheria wakatunga, mtu yeyote asiombe dua wala asifanye maombi, na akigundulika anafanya maombi atatupwa kwenye nini? Tundu la simba. Biblia inasema Daniel alipokwisha jua amri ya kifalme imeshawekwa, akapiga magoti kutwa mara tatu, akashinda vita vya kifikira, akatupwa kwenye nini? Kwenye tundu la simba, simba wa kumura, kwa sababu alishashinda katika ulimwengu wa roho. Nenda Kutoka 17. Waamaleki walikuja kupambana na wana wa Israeli, wakaja na mapanga, wakaja na mikuki, maana yake wakawafikirisha ni ufalme ambao uko mbele yao unawashambulia. Lakini Musa na Harun na Huri wakaenda kwenye maombi. Bwana akamwambia Musa, mtume Yoshua kapambane. Wewe inua mikono tu, muombee Yoshua kwenye uwanja wa vita, atashinda. Vita vya kifikira vinashindwa endapo utavipigana kwa misingi ya uelewa. Waebrania 11 mstari wa 3, kwa imani tuwafahamu kwamba neno la Mungu linapokuja kwako linataka ubadilishe mawazo. Umaskini wa mtu upo kwenye fikira zake na utajiri wa mtu upo kwenye fikira zake. Kasome kitabu cha Mwanzo sura 26 mstari wa kwanza hadi wa 22. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 22. Biblia inasema ukawepo na njaa Kwenye ufalme wa Gerari, tofauti na njaa iliyokuwepo siku za Ibrahim babaye, Isaka kwenye maisha yake anakutana na njaa. Njaa maana yake uhitaji, njaa maana yake uchumi. Fikira zake zikamwambia nenda Misri, baba yake alipataga hela kule. Nasema fikira za Isaka zikasema nenda Misri, baba yake alipataga hela huko. Akasahau Ibrahim alikwenda Misri kwa maagizo ya Mungu. Yeye hata kumuuliza Mungu hakuna. Akaenda kwa mfalme wa Abimeleki kwenda kuomba kibali. Naomba nikasafiri kwenda Misri. Wakati anaenda njiani akutana na malaika wa Bwana. Bwana akamwambia usishuke kwenda Misri. Kaa katika nchi hii, kaa katika familia hii, kaa katika ndoa hii, kaa katika kanisa hili, kukubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua. Kwa hiyo mafanikio yako hayako kwenye kubadilisha biashara. Mafanikio yako hayapo kwenye kubadilisha nchi ya kuishi. Mafanikio yako na ustawi wako upo kwa Mungu mwenyewe. Kwa unaweza ukaacha biashara yako kufuata mkumbo, kwamba umeona watu wanauza vitu fulani na unahamia huko, wakiuza hiki unahamia huko, hutapata hela milele. Kwenye ufalme hatufati mkumbo, kwenye ufalme tunaishi kwa imani. Kama unataka kupata mambo ya kimungu, ishi kwa imani. Lakini ukifuata mkumbo kwamba watu wanapaa na mimi napaa, waulize wanapaa kwa nguvu gani? Zaburi 27:8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja mizimu, hawa wanataja mijini, hawa wanataja Ibangwise, hawa wanataja Mkuna. Sisi tunataja jina la Bwana. Kuna wao, kuna sisi. Lakini wote tunaweza kwenda shule moja, wote tukaenda kwenye biashara moja, wote tukaenda kwenye soko moja, lakini kila mtu anaingia na mkuu wake. Kwa watu wengi wakupenda kuiga wameliwa. Watu wengi wakupenda kuiga wameenda mpaka kwa waganga. Wazazi wako walikulea wakupeleka kwa mganga, leo unaenda kwa mganga kufanya nini? Isaka akasema nakwenda Misri. Mungu akasema uendi, kaa hapa. Na anamwambia baba yake alifanikiwa kwa sababu alisikiliza nini? Neno la Mungu. Vita vya kifalme vinashambulia pia usikivu. Namba 2, ushambulia usikivu, usisikie. Unaweza ukakaa kwenye ibada hapa, una mawazo ya kuombewa tu, usikii chochote. Biblia inasema baba yako alisikiliza, alisikia sauti yangu, akaenda Misri kwa sauti yangu, akatoka Misri kwa sauti yangu. Na wewe ukinisikiliza ukabaki Gerari, kukubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua, kukuzidisha nitakuzidisha. Biashara yako lazima iwe na sauti. Kwa kama usikii sauti ya Mungu juu ya jambo ambalo unataka kulifanya. Nikisema sauti ya Mungu, usije ukaenda ukarara. Mungu naomba useme, Mungu atoi sauti. Maana yake ukipata wazo, liombee kabla hujalitekeleza. Mungu atakufundisha njia. Mungu atakuonyesha kafanya hivi mwanangu. Kama vile unawaza wewe, kumbe ni Mungu ndani mwako. Mungu yuko ndani mwako kama umeokoka, anasema tokea ndani. Unaweza ukawa unataka kwenda kufanya jambo fulani, amani ndani moyo ukakataa. Naambia siendi. Ndio tufanye biashara, moyo umegoma, usiulazimishe moyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo vita vya kiroho, vita vya kifalme vinazima sauti. Kwa adui anapokuja anataka umsikie yeye. Je, ni sauti gani yenye nguvu ndani mwako? Kwa Isaka sauti ikazimwa. Anabeba mikoba, anabeba mke wake, twende Misri. Mungu anamwambia baki hapa. Mstari wa 12 Mwanzo 26, alipokwenda kulima akafanikiwa. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 12 anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa tunapoongelea ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu una oda, una sauti. Hakuna mfalme anayetawala bila kuwa na sauti. Mungu ana sauti kwetu na miungu ina sauti kwa watu wake. Sikia sauti ya Mungu. Kwa unapopigana, Bwana anataka usikie sauti yake. Na imani yoyote, iwe ni ya biashara, iwe ni ya kwenye kilimo, iwe ni ya kwenye huduma, huja kwa kusikia neno la Kristo. Warumi 10:17, imani ya kusikia inatokana na neno. Vita vya kifalme sehemu ya tatu, upigano wa langoni. Vita vya kifalme kwenye ufalme vinapiganwa kwenye lango, ambako fursa, ambako wafanyabiashara wanapita, ambako wakulima wanapita, ambako wafanyakazi wanapita, ambako wahubiri wanapita. Vinawekwa langoni kuweka zuio ili watu wa ufalme huu wasiende ufalme ule. Kwa vita vya kifalme upiganwa langoni. Kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema walichagua miungu mipya.
Ndipo kulikuwa na vita marangoni. Walichagua miungu mipya, ndipo kukawepo na vita marangoni. Ezekieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 13. Anasema Roho wa Mungu akaniinua, akanipeleka mpaka kwenye lango la mji, lango la mji ambako wafanyabiashara wanapita, lango la mji ambako watu wa Mungu wanapita. Na kwenye lango la mji nabii wa Mungu huyu alikuta watu 25 wanaofanya manuizo. Wanaroga kaskazini, wanaroga magharibi, wanaroga kusini, wanaroga mashariki, wapo kwenye lango la mji. Leo ukitaka kumiliki kwenye mji unaokaa, swali la kwanza jiulize, kwenye lango la mji yuko nani? Kwenye lango la mji wa biashara, lango la mji wa mkoa wako, lango la mji wa wilaya yako, lango la mji wa kijijini kwako, yuko nani anakaa langoni? Kwa hapa akaonyeshwa wako 25 kwenye malango. Kiongozi wao alikuwa anaitwa Pelatia mwana wa Benaya. Bwana akamwambia hawa ni watu 25 watungao uovu. They are plotting evil spirit. Watu hawa wananuizia, wanafanya manuizo, wanasema kila anayeingia ndani ya mji huu asifanikiwe, bali mji ugeuke kwake kuwa sufuria, yeye awe nyama. Asubuhi unapita pale na mtaji wako, kumbe unaenda kuwa nyama ndani, mtaji unaliwa. Jioni unatoka pale au unaingia kazini, wanasema awe nyama, kuwa nyama. Haina maana wanakutafuna, wakutafuna wewe watapata hasara, wanatafuna ulichokibeba. Yoeli 1:17. Mbegu zimefia shambani, mitaji imefia kwenye biashara, mitaji imefia kwenye miji, mitaji imefia kwenye maduka. Yoeli 1:17, unaupeleka mtaji wanaura, wewe unabaki, katafute mwingine leta, unapeleka wanaura. Kabla hujafanya biashara, kabla hujafanya biashara, pigana vita langoni, fungua lango. Isaya 60:11 anasema na malango yako yawe wazi daima. Fungua lango, malango yako yafungue yawe wazi. Lango la biashara lifunguliwe, lango la ndoa lifunguliwe, lango la huduma lifunguliwe. Fungua lango, acha mbwembwe. Yesu Kristo alianza kufungua lango, akafunga siku 40. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 19, alifunga siku 40, anafungua lango la huduma. Biblia inasema ingawa ni mwana alijifunza kunyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Lakini wewe leo unataka uajiriwe, unataka upande cheo kwa sababu umesoma. Sawa, subiri cheo. Unaweza ukaenda kazini na usirudi nyumbani, ukatoka unaumwa. Wanasema hawa, huyu akiingia hapa awe mgonjwa. Ulikuwa na elimu nzuri, una good performance, wanavuruga performance yako. Isaya 42:21 hadi 23 anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Watu hawa wameibiwa nini? Haki zao za kifalme. Wameibiwa nini? Nafasi zao. Wameibiwa nini? Ustawi wao. Hakuna asemaye rudisha. Leo tunamwambia Bwana, ufalme wako uje, tunarudisha. Lakini vita vya kifalme havipigani uchochoroni, kwenye lango. Site. Unaweka duka, wanaweka duka. Unaweka kiwanda, wanaweka kiwanda. Nani atakayeuza? Mwenye nguvu mpishe. Unaweza ukawa na bidhaa kama aliyo na jirani yako anauza, wewe uuzi, jiulize. Kwa ufalme ni mfumo na ufalme ni eneo. Kwa vita vya kifalme hupiganwa kwenye maeneo, kwenye eneo husika. Nimeanza nimesema kwenye fikira, la pili nikasema kwenye usikivu, la tatu nimesema kwenye nini? Kwenye lango, la nne kwenye eneo. Kuna maeneo mengine yanadhibitiwa na miungu, upigi jembe baba. Kuna maeneo mengine yanadhibitiwa na miungu, uweki duka pale wala kanisa. Yamekaa mapepo, yamekaa falme mahali pale, zinasema hapa ni kwetu, hatutaki huyu mtu. Kitabu cha Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura 24 na Hesabu 25. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wakiwa wamebeba ufalme wao, mfalme wa Moabu anaitwa Baraki akasikia habari zao kwamba wanakuja, akaenda kwa mganga anaitwa Balaamu, akamwambia mganga, kuna taifa lina nguvu, Kuna ufalme unakuja, utairamba nchi yangu kama ng'ombe arambavyo majani. Kwa kabla wana wa Israeli hawajafika katika nchi ya Moabu, walirogwa wasifike hapa. Vita vya kifalme. Kwa mfalme wa Moabu akatuma maofficers, wazee wenye heshima, mawaziri wake, wanakwenda kuloga ili wana wa ufalme wasije na ufalme wao Moabu. Moabu ni Jordani, ni hapa hapa Israeli, hapa jirani yao. Unaweza ukaamua na nimenunua uwanja, ukaenda ukasema naanza kujenga, ukaishia kwenye msingi. Anajenga nani? Asijenge. Ulikuwa na mipango, lakini ulipoipeleka mkoa fulani, wilaya fulani, eneo fulani, mji fulani, likafa. Kwa hiyo sio vita ya jumla, ni vita ya kifalme kwenye eneo. Mfalme wa Moabu ni tofauti na mfalme wa Mbarali. Kwa hapa ni vita vya kieneo. Unapoenda kwenye mkoa, unapoenda kwenye wilaya, unapoenda kwenye kijiji, unapoenda kwenye jiji, fahamu kuna wafalme wanaotawala hayo maeneo katika ulimwengu wa roho. Usisahau hilo. Ndio maana wanakuambia umeaga, umepiga hodi wewe. Yale maneno yaelewe, ni ya kiroho. Kwa hawa wakachinja, wakaanza kuroga. Lakini wewe unaweza ukatoka hapa ukasema mimi na uwezo hapa, nitanunua eneo, nitajenga. Jenga, litakuwa kaburi baadaye. Kwa mimi nanunua eneo, nikifika hapa nitalima. Kasome Yoeli 1:10. Yoeli 1:10 inasema shamba limeharibika, biashara imeharibika, hakuna faida. Shamba maana yake uliliandaa, ndio maana likaitwa shamba. Hajasema vichaka vimeharibika, amesema shamba limeharibika. Ni vita ya kieneo, vita ya kieneo. Narudia tena, vita ya kieneo. Unaenda kuishi mtaa fulani, unaenda kupambana na watu wa mtaa ule kiroho kwanza. Vita vya kieneo vinapiganwa kieneo. Bwana asifiwe sana. Kwa vita vya kifalme, taifa linainuka kupambana taifa. Wakafanya uganga, wakachinja ng'ombe, wakajenga madhabahu kila kona. Mungu anamwambia Balaamu, hakuna uganga wala uchawi juu ya falme wa Israeli. Mwisho Balaamu akamwambia Baraki, hawa watu hawarogeki. Huyu akamuuliza kwa nini? Akamwambia hawa walipokuwa wanatoka Misri walitoa sadaka, sadaka yao inanena. Kwa hiyo ukitaka wapate, na we tengeneza sadaka, lakini uwalishe wao. Hesabu 25. Walipofika Moabu, wa Moabu hawakurusha mawe, wakawapokea kwa furaha. Jamani, karibuni ndugu zetu, kuna maji kidogo, sandura mate. Watu wakaanza kusandura, kata kiu. Wakapata maji, wakapata juisi, wakapata mapochopocho. Mungu aliwaambia nyinyi ni wana wa ufalme, hamtakula vyakula vya kawaida, mtakula mana mpaka mtakapoingia Kanani. Moabu sio Kanani. Wakakata kiu njiani hapa. Safari ikaisha. Watu 24,000 wakafa. Wakafia kwenye nini? Kwenye sadaka. Wakazoofika. Watu wakawa na hali mbaya. Soma mahali pale. Kwa mara nyingi vita vya kieneo vinapiganwa na maeneo yale hutoa sadaka. Na unapoenda kwenye eneo kufanya biashara, usije kichwa kichwa. Muite Mungu mfalme, toa sadaka kwa ajili ya ile eneo. Baba, naitakasa Kariakoo kwa damu yako, naweka na sadaka, naingia Kariakoo kufanya biashara. Sadaka ile ndiye inayonena. Bwana azikumbuke sadaka zako, Bwana azitakabali dhabihu zako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako iliyokufanya utoe sadaka. Zaburi 23:4. Kwa mimi natoa sadaka kufanya biashara, ni tofauti na natoa sadaka ya kufa. Kuna mtu anatoa sadaka ili afe vizuri, kuna mtu anatoa sadaka afanye biashara, kuna mtu anatoa sadaka aolewe. Kila mtu Mungu atakupa haja ya moyo wako ulioiweka ndani ya sadaka. Sadaka walioitoa Kutoka 12 ilikuwa ni ya kuwatoa. Walipofika Kanani walitoa sadaka ya kukaa, kumiliki Kanani. Ndio maana aliwaambia mkifika msianze kulima, anza kubomoa madhabahu. Unapobomoa madhabahu unajenga madhabahu. Kumbukumbu la Torati 12. Umeokolewa, hauanzi kujenga, unaanza kushughulikia madhabahu. Bwana anawaambia mkiingia Kanani, ziko madhabahu 7 zenye nguvu. Iko madhabahu ya Wakanani, iko madhabahu ya Waiti, iko madhabahu ya Waivi, iko madhabahu ya Gereshi, Wagerigashi, iko madhabahu ya Waperizi. Zibomoe kwanza, halafu mjenge madhabahu. Sasa Sasa angalia sisi tunachokifanya. Kikupa mtaji hapa unakimbia. Biashara inafanyika wapi? Mahindi Kibaigwa. Nenda Kibaigwa mwanangu. Hujui Mungu wa Kibaigwa anaitwaje? Tulia kwanza. Tulia hata kama una mtaji. Tulia hata kama una elimu. Zaburi ya 32:8, Mungu anasema nitakufundisha, nitakuongoza njia na jicho langu litakutazama katika yale niliyokufundisha. Usiende kichwa kichwa kwa kiburi. Kwa vita ya kifalme inapiganwa kwenye eneo. Kwa eneo lina vita. Ya tano, vita vya kifalme vinapiganwa kwenye mfumo wa uchumi. Ayubu 20:15. Biblia inasema Ayubu 20:15, amemeza mali naye atayatapika. Bwana Mungu atayatoa tumboni mwake. Kwa ina maana huyu mtu alikuwa na mali, huyu mtu alipangiwa na mali, huyu mtu alipangiwa miliki, lakini adui akameza. Kumezwa maana yake huonekani. Una duka halionekani, una biashara haionekani, una kazi haionekani, una heshima haionekani, maana yake umemezwa. Mungu anasema uchumi uliomezwa lazima utapikwe. Sasa huwezi kutapikwa bila kusemesha kilichokumeza kikutapike. Yona sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Nabii Yona maisha yake yalimezwa. Nabii Yona utumishi wake ulimezwa. Nabii Yona future yake ilimezwa. Nabii Yona mipango yake ilimezwa, ikawa ndani ya tumbo la nyangumi. Kwa maana yake maisha ya Yona yalikuwa under control. Samaki akipiga mbizi na anapiga mbizi, bendera fata upepo. Kwa kuna watu wa Mungu hawana maisha yao, maisha yao ya kiuchumi yanatawaliwa na watu wengine. Wao ndio wanao control upate nini usipate nini. Kwa sababu ulipookoka hukusemesha wakutapike. Ukafikiria kila kitu kitaenda kwa sababu umeokoka. No, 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 no. Ndio maana Yesu anasema niite nami nitakuitikia. Yeremia 33:3. Ukikaa umejirundika kwenye kanisa uombi chochote, maana yake you don't have any direction. Kwa wakati Yona anasema Mungu niko kuzimu, sijafa lakini cha moto nakiona. Namsemesha samaki. Samaki inaweza ikawa sekta, samaki inaweza ikawa eneo, samaki inaweza ikawa wizara, samaki anaweza kawa mtu, unamwambia akutapike. Samaki inaweza kawa ukoo wako ambao kwenu wamiliki amiliki chochote, unausemesha. I agree. Kwa akaomba akasema, Mungu nikitoka humu ndani, yale uliyoniambia nitayafanya, nitakutolea na sadaka Mungu wangu, macho yangu yanakutazama wewe. Akapaza sauti kwenye mazingira aliyokuwemo. Na wewe mtu wa Mungu, paza sauti kwenye mazingira uliyomo. Muite Baba, usilalamike tu. Mwambie nimemezwa, niko hapa, nimekwama, siendi mbele, miaka inakwenda, umri unasonga. Mungu aliyenimeza nitapike. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaombea haya mambo kama haya. Tukaomba kwa ajili ya mama mmoja akatapika shilingi 5,000 tukiwa Sabasaba pale. Kuna dada mwingine toka Dodoma akatapika shilingi 200. Kuna kijana mwingine akatapika shilingi 11, alitapika shilingi 5 akatapika na shilingi 11 kwenye ibada. Kwa kuna watu uchumi wao upo kwenye matumbo. Ndio maana nasema mnakula hamshibi. Hagai 1:6, mnakula hamshibi. Kwa sababu unalisha wengi. Unafanya, unapata pesa, unasikia kwenye mfuko uliotoboka. Kuna watu wamekaa chini ya mfuko wako pale wanalamba kila kitu chako. Kwa vita vya kifalme vinapiganwa kwenye mfumo wa kiuchumi. Lazima mfumo utapike. Nenda Waamuzi sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 5. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu, unaitwa mkono. Sio mkono wa kushika nyama, sio mkono huu, ni mkono wa kiroho. Mkono wa Midiani maana yake chuma ulete. Ilikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Kila walipolima, kila walipofuga, Waamaleki na Wamidiani wanakuja kuchukua mazao. Biblia inasema Israeli wakatwezwa sana, wakaenda kujifanyia mashimo kama shimoni, wakaacha nyumba zao. Ninachokiongelea ni mkono. Mkono gani wewe unaomiliki uchumi wako? Mfumo. Unaweza ukawa una uchumi chakula tu. Leo tuko mwezi wa 11, akiba yako iko wapi? Tangu Januari umepambana, hakuna akiba mpaka saizi. Na umri bado ndio huu. Je, ukizeeka zaidi ya hapa itakuwaje? Sitani kwa juani wewe.
Kama una nguvu ya kutafuta na hauzipati, ukizeeka na umri umeenda, utalishwa na nani? Na watoto hujasomesha vile vile. Tafakari sana miaka yako 10 mbele 20. Kwa wewe kama mwana wa mfalme, waza upya, fikiri upya, pambana upya, omba upya. Wapi umekwama? Wapi umekwama? Wapi umekwamishwa? Wapi umekwama? Kwa ni lazima ujue cha kufanya. Gideoni alikwama, mazingira hayaruhusu kufanya biashara, yuko kwenye shimo amejificha. Bwana akamwambia, dogo, utakaa humo utakufa, toka. Toka! Akatoka kwa ubishi kweli kweli. Kuna watu maisha fulani mmeshayazoea. Hata ukiambiwa kuna maisha mengine Mungu anayaleta, unaanza kuyakataa kichwani. Trust God, muamini Mungu. Gideoni kabla hajapewa nchi alianza kutoa sadaka. Bwana akamwambia Gideoni, hapo na ng'ombe wawili. Chukua ng'ombe wa kwanza, nenda kabomoe madhabahu iliyoshikilia mfumo wako wa uchumi. Beba ng'ombe wa pili, nenda kaweke madhabahu pale pale uliposhikiliwa. Gideoni alipofanya hivyo akapewa nchi kuongoza miaka 40. Kutoka kwenye shimo anakuwa mwamuzi miaka 40. Soma Biblia, kasome Waamuzi sura ya 6 yote ikujenge. Kwa Gideoni yuko kwenye shimo, kachomoka kwenye shimo akaambiwa chukua ng'ombe wa kwanza wa miaka 7, nenda katoe. Chukua na wa pili, bomoa, jenga. Unabomoa kwa sadaka, unajenga kwa sadaka. Ndio maana Yesu anaanza kufa sadaka, anafufuka sadaka. Tunakufa naye kama sadaka, tunafufuka naye kama sadaka. Kwa lazima sadaka zako zilenge. Kuna sadaka nyingine ni sadaka za uwekezaji. Unawekeza kwenye ufalme wa Mungu ili Mungu akupe. Ayubu 41:11, nani aliyetangulia kunipa nimpe? Nani aliyetangulia kunipa nimlipe? Kuna vitu vingine mwana wa Mungu lazima uviweke. Unaumwa, chanzo cha ugonjwa ni nini? Unasumbuka, chanzo cha masumbufu yako ni nini? Ukitafuta vizuri utakuta kuna watu walikuwahi wakaweka sadaka mlangoni. Vita vya kifalme, eneo ambalo lingine linapiganwa la sita ni eneo la kumiliki, to hold, kumiliki, to dominate. Eneo la kumiliki. Kumiliki maana yake ni nini? Unakuwa na kitu ni cha kudumu. Mithali sura ya 8 mstari wa 21 23 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nami natembea katika njia ya haki, katika mapito ya dhamani, ili nipate kuwalisisha mali wale wanipendao. Utajiri udumuo unatoka kwangu. Kwa Bwana anataka tuwe na mali, tudumu na mali, vizazi na vizazi vyetu. Maana yake uchumi endelevu ndiyo mfumo wa kifalme. Mali zilikuwepo, zipo, utaziacha. Watakao kuwepo wataziendeleza, wataziacha. Kizazi chako chote cha kwanza mpaka cha nne, hakuna mtu atakayetaabika. Mimi ninachokitafuta pale, kumiliki. Kumiliki nini? Vitu vinavyodumu. Utajiri udumuo. Kuna watu ni matajiri lakini utajiri wenu hudumu. Ni wa msimu. Msimu wa mahindi tajiri. Msimu wa mahindi ukipita kapuku. Unasubiri msimu wa bamia. Kwa Mungu mfumo wake wa kiuchumi ni mfumo wa kumiliki. Kwa lazima uombe kumiliki, sio kuwa na visenti mfukoni. Mwambie Mungu namiliki. Utamiliki ardhi, utamiliki mali juu ya ardhi, na utamiliki vya kuchimba kwenye migodi huko ardhini. Unamiliki. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Tuaminishe kizazi chetu kwamba sisi sio maskini, na swala la umaskini sio fungu letu. Sisi sio fungu la kukosa, ni fungu la kupata. Kristo amekufa msalabani, Biblia inasema ili sisi tuwe matajiri. Wakorintho wa pili 8:9. Kwa neema ya Mungu inayoleta wokovu, inayoleta msamaha wa dhambi, inayoleta uponyaji wa magonjwa, inayoleta wokovu dhidi ya kifo, inaleta na utajiri. Heri mtu yule ambaye Mungu amemsamehe dhambi zake. Lakini Mungu amekusamehe dhambi na Mungu amekupa mamlaka ya kumiliki juu ya nchi. Tunapokwenda kuomba tunaomba nini? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, umeshakuja, shughulika nao. Tatizo sio tatizo mpaka utakapojua tatizo.
Tatizo haliwezi kuwa tatizo mpaka wewe mwenyewe ulifanye kuwa tatizo. Kama uombi kumiliki, huwezi kumiliki. Kama uombei marango, huwezi kumiliki. Kama uombei mifumo ya uchumi, huwezi kumiliki chochote. Utupe leo riziki. Riziki inaombwa. Utupe leo riziki, income, riziki, income, kipato. 7, vita vya kifalme upiganwa kwenye lango la kila siku. Kwenye lango la siku, kila siku kuna vita langoni. Mhubiri 11. Biblia inasema tupa chakula chako usoni pa maji, mstari wa kwanza. Maana utakiona baada ya siku si nyingi. Uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yatamimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini na kaskazini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala. Mwenye kuangalia upepo atapanda, na yeye atazamaye mawingu atavuna. Kama vile wewe usivyojua njia ya upepo ni ipi, wala njia ya mifupa ikuavyo tumboni mwa mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Mstari wa 6. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, ama zote zitafaa sawa sawa. Kwa Biblia mahali hapa inaeleza kuhusu kupanda, kuwekeza, kufanya kazi. Kwa maandiko yanasema panda asubuhi. Maana yake lango la asubuhi ya kila mtu limebeba kitu cha kimungu. Kwa hakikisha asubuhi yako unaisemea kabla ya kujiacha, ifungue asubuhi yako. Kila siku imebeba fursa zako za kiuchumi. Siku 365 za mwaka zimebeba fursa za kiuchumi. Amka asubuhi na mapema uombe. Panda asubuhi. Unapanda asubuhi, maana yake fungua lango lako kwa maombi na kwa sadaka. Wapendwa, nataka nikuambie, ukijizoeza kuamka asubuhi na mapema, ukaomba na ukatoa sadaka yako ya siku, utaniambia baada ya mwisho wa mwaka, utanieleza. Labda ufanye kizembe kama mnavyofanya. Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka ulalamike asubuhi kabla ya kujacha, kwa ajili ya watoto wako wanaosoma shule, kwa ajili ya biashara yako inayozimia, kwa ajili ya mapato yako. Amka asubuhi, isemee siku, fungua lango. Lakini wewe unaomba maombi ya kulindwa kwenye daradara isianguke, hayakuletei hela yale. Bwana anataka uisemee siku yako. Siku yake imebeba nini? Jumapili yako, Jumatatu yake imebeba nini? Sema. Weka program, kesho nafanya hiki na hiki nipate. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, wewe unataja nini? Mwaka 2025 utakuwa mgumu kwako kama utaenda na mchezo huu wa kutokuomba. Bwana ameniambia waambie watu wainuke wale, manake wape neno langu litakalowasaidia. Usifanye makosa ukalala. Amka kabla ya kujacha, omba. Muite Mungu kwenye malango yako. Kabla hujaenda kwenye huduma, omba. Anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala vifanyike. Siku haiwezi, kwa sababu siku ndiye inatengeneza mwaka. Kwa ukidharau siku, huna kesho. Leo yako inabeba kesho yako. Asubuhi yako inabeba masaa yote 24. Unamuomba Mungu, lakini asubuhi uombi. Unaenda kazini na maombi yasiyoeleweka. Unaenda kwenye biashara na maombi yasiyoeleweka, wanakunyuka. Unaanza kusema Mungu, kwa nini umeruhusu haya? Mungu anakuambia tulipatana nini mimi na yeye? Zaburi 126 mstari wa 5 hadi wa 6, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Unaumwa, panda uzima kwenye siku yako. Unaenda kwenye biashara, panda mafanikio kwenye siku yako. Unaomba, ndio ufalme. Mfalme anaomba asubuhi na mapema. Swali kabla hujaswaliwa. Asiwe subiri wakusalie, utakuwa kwenye jeneza mwanangu. Paulo na Sila, Matendo 16, walipoamka usiku wa manane kuomba, Matendo ya Mtume 16:16, endelea pale, milango ya gereza ilifunguka. Kilichowafanya mpaka wapelekwa gerezani, maana yake walikuwa hawajaomba. Kwa nini waombe wakiwa gerezani watoke? Mungu anakupa picha. Walikwenda kwenye huduma, hawajafunga magereza. Unaenda kuhubiri hujafunga wakuu wa mitaa wale. Wanakukamata, wanakufunga. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Paulo na Sila walipogundua kwamba tatizo sio tatizo, tatizo ni kupigana vita vya kifalme, wakapambana wakiwa ndani ya gereza.
Akamwambia Mungu, tunaifungua siku ya kesho iwe ni siku ya baraka. Mungu akashuka usiku wa manane, saa 8 kuelekea asubuhi, gereza likafunguka. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, Petro alifungua kwenye gereza. Kanisa lilipoomba alifunguliwa akatoka kwenye gereza. Usiku wa manane kanisa linaomba nyumbani kwa Mariam, Petro anaachiwa kule. Wewe umefungiwa wapi? Ukiacha kuomba utakwama, ukiomba utafanikiwa. Mungu akufanikishe. Haya maeneo 7 yaombee. Eneo langu la biashara sio eneo lako. Mfumo wangu wa biashara sio mfumo wako. Kila mtu ana mfumo wake, ajitafute, aanze kuomba kwa mpangilio. Kila eneo nimekuwekea maandiko, ndiko vita vyako vinakopiganwa. Hakuna vita vinakopiganwa sehemu nyingine. Kila mtu lazima ajitafute. Mungu sio Mungu akatunzi peke yangu, ni Mungu wetu. Omba na mimi niombe. Mimi napokuja kuweka mikono, naweka mikono, Mungu sikia maombi ya mtu huyu. Sasa mtu mwenyewe aombi. Tuna maombi ya siku 40, wengine mnatafuna tangu tuanze leo siku ya 11. Mnatafuna tu. Ingia kwenye maombi kesho. Ingia kwenye maombi siku zilizobaki. Kufika tarehe 8 mwezi wa 12 kitaeleweka. Na kanuni zake ndio hizo, hakuna njia ya mkato. Ukiona vitu vingine si peleka maji ukamwage, Mungu hajawahi kutumia maji hata siku moja. Kama maji angekuwa anaokoa, Yesu asingekufa msalabani. Kama sabuni zinaokoa hizi, Yesu asingemwaga damu. Ungeoga tu mara 70 bafuni huko, unatakasika na dhambi. Lakini mpaka damu inamwagika, maana yake damu, sabuni zilishindwa, maji yalishindwa, vitambaa vilishindwa, isipokuwa damu ya mwana-kondoo ndiyo inayonena mema. Unawaza nini juu ya Bwana? Bwana asifiwe. Kwa tunapokufundisha, lengo utoke stage moja uende stage nyingine. Mimi najua kuhubiri, najua kukuambia leo utapona. Mimi ambacho nakufundisha mbinu ya kuvua samaki, sio mbinu ya kula samaki. Unaweza ukala samaki kakaangwa, lakini unajua anavuliwaje. Ukishamura atarudi. Lakini nikikufundisha kuvua, kila siku unavua. Na hapa nimekufundisha siri ya mafanikio. Siri ya kushinda ni kupambana, kupigana vita vya kifalme. Ukoo wako ni ufalme, familia yako ni ya ufalme, kabila lako ni la kifalme, taifa lako ni la kifalme. Ushindi. Wameweka vigoda, umekataa kwenye kigoda, njoo kwa Bwana Yesu. Pambana kuvunja kigoda chao, ndipo utashinda. Inua mikono yako juu. Mimi nakwenda kuomba. Wewe uliyetumwa kwenye lango la familia hii, umesema waharibikiwe. Napiga roho ya uharibifu, napiga roho ya uharibifu. Falme walipiga, walikamata vyeti, walikamata kazi, walikamata cheo, walikamata ndoa yako kwenye lango la kazi, kwenye lango la elimu, hapo ulipokamatwa. Omba mama, nimekufundisha, tembea kwenye malango. Tunapiga sasa, falme wa giza unakatwa, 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 unakatwa. Inua mikono yako, kemea kwa moto, piga kwa moto. Walikulisha sadaka kwenye ndoto zako, walizima, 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 wamekuzima, wamekumeza uchumi wako, wameumeza maisha yako, wameyameza kwa damu ya mwana kondoo. Ulimemezeshwa sindano zao, pini zao, uchawi wao, leo naachilia kwa moto wa Bwana. Horaba koraba, horaba koraba. Inua mikono yako, kemea kwa jina la Yesu. Rakata karabaira, yakata karabaira, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa giza, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea kwa moto, kemea kwa moto. Inua mikono yako, tunapiga pepo, tunapiga majini, tunapiga uchawi, tunapiga uganga kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Orabakosa, orabakosa, wewe pepo, wewe mzimu, unaondoka, unaondoka. Ngome ya kifalme inapigwa, ngome ya kichawi inapigwa, ngome ya kiganga inapigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Yesu, naomba uzima. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule Ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu